Refresh.
So it's another Wednesday na HANSTONE amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. Actually ni msanii upcoming ambaye anafanya poa sana, uwezo wake ni mkubwa na tumeprove hilo kupitia kazi zake mbalimbali ambazo amefanya. Kwa mfano Yokote ya Maua Sama aliyokuwa featured, Acha Lipite na zingine kibao. Lakini tunafahamu pia babake alikuwa msanii pia mkubwa tu, namzungumzia Banza Stone. We expected na wewe labda ungefanya muziki wa band, lakini imekuwa tofauti. Why is that?
Mimi napenda muziki pia. Sio kama mzee wangu ndo ameshawishi mimi nifanye muziki, mimi nilikuwa napenda muziki. Nahisi hata kama familia yangu isingekuwa na mtu wa muziki. Maana wacheza mpira hapo, kwani sijacheza mpira, lakini mimi kwa sababu napenda muziki. Sio kwamba kwa sababu nimependa muziki mzee wangu alikuwa anafanya muziki ya dance basi na mimi nikafanya dance, hapana. Mimi napenda nafanya ninachokipenda mimi.
Asha Baraka ni miongoni mwa watu wa karibu kufanya kazi na Banza Stone. Je, ana mchango wowote labda kwenye muziki wako?
Asha Baraka sijawahi kukutana naye tangu nimetoa nyimbo. Sidhani kama hata labda anajua kwamba anafanya muziki, lakini sijawahi kukutana naye hata kuongea hivi tangu nimetoa nyimbo, sijawahi kukutana naye.
Vile vile Harmonize ni miongoni mwa wasanii wanaokubali sana na wanaokubali kazi zako, na kuna tetesi kwamba huenda akakusimamia kimuziki. Kwanza, is it true? Alafu cha pili, kwani relationship kati yako na Harmonize iko vipi?
Hiyo habari haina ukweli ndani yake. Ni ananikubali tu, labda Mungu afanye mipango nifanye kazi nzuri ambazo zitamshawishi, huenda ikawa watu wanavyofikiria, lakini kwa sasa haina ukweli wowote.
But also Acha Lipite ni ngoma kali, hongera kwa hilo, na imepokelewa vizuri, lakini ni kitu ambacho ulichoimba kwenye hii ngoma ni jambo ambalo labda lina reflect na maisha yako halisi.
Acha Lipite, ukiona ule ujumbe ni ujumbe wa mapenzi, lakini sijazungumzia mapenzi peke yake. Unajua ukisema acha lipite, kuna kwenye maisha kuna machangamoto, kuna tatizo hili, tatizo hili, tatizo. Kwa hiyo acha tatizo hili lipite. Mimi naweza kusema nimezungumzia matatizo, nimezungumzia mapenzi, kwa sababu si kwamba sina matatizo, na matatizo mengi. Kwa hiyo Acha Lipite imepokelewa kama mapenzi, lakini pia nimejumuisha title imebeba vitu vingi, lakini ujumbe mle ndani umebeba mapenzi. Lakini title yangu imebeba acha lipite. Wewe leo una tatizo hili litapishana na jingine, acha liende, acha liwe hivyo ni hivyo. Ile title ndo ime reflect na maisha yangu, lakini ujumbe mle ndani sijai kuumizwa na mapenzi, sijai kuteswa na mapenzi.
Refresh.